Nitatumia huu ni mti wa mchungwa, hii ni chungwa, pale kuna kitambaa ama kuna ile marangi inayotumika na hao watu wanatatiza taifa wakati kama huu. Na ninashukuru Mungu hakuna kitu cha kujutia. Na nikisema hebu nisemeni hivi, ninamshukuru Mungu sana. Hebu niwaambie, mimi ni ukweli, neno la Mungu ni ukweli. Mnakumbuka tukisema kwamba tumerudisha Wakamba nyumbani? Mutula ukisikia akiongea, anaongea kuhusu, anasema Rais, our dear President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Malombe, sijui ni jana our president alikuwa kule wapi? Alikuwa kule Mwingi akifungua sijui kituo cha wanajeshi kiko pale na nini na nini. Alipoenda pale Malombe anaongea, ako ndani ya serikali kabisa. Aya, ulisikia Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti huyu mama tumuombeeni. Inawezekana awe Debora pia wa Ukambani. Kwa nini? Alisema Kalonzo pia wewe tunakwambia vizuri. Tumechoka kufuata mtu wa maandamano Raila Amolo Odinga. Na Kalonzo niseme hivi, mimi nakushangaanga na shangawa na ulimwengu, shangawa na wale watasikia ujumbe na wakurushie hii maneno. Handshake ilipofanywa na Uhuru na Kenyatta na Raila, ni nini Wakamba walipewa? Ni nini mnakumbuka ilipeanwa Ukambani? Ukambani ni watu ulisikia kumekuja kumejengwa kumefanywa nini? Hakuna. Lakini Kisumu kulijengwa vitu mingi kabisa. Rais Ruto, huyu Ruto tu, Raila anasema mtambui. Naongelelea kuhusu the three governors wa Makueni. Na niseme mimi namshukuru Mungu. Yale maombi tunaomba, wacha waseme ni ujinga. Lakini kwetu imekuwa ni nguvu sana. Hivi majuzi Ruto amesema anaenda Western. Si mnasikia? Alienda Homa Bay, kaenda Siaya, alikaribishwa na Raila akakimbia, maana nyoka kasi yake ni ujanja. Maana anataka watu wake wafaidike. Hii habari mfikie Kalonzo. Yeye akaenda South Africa. Si kama mna kisingizio, ndio mambo mazuri, maana rais hawezi kwenda mahali awache ambapo hakuna nini, hakuna kitu kizuri. Akaenda huko, akafanya tu yote, akamaliza. Niwaulize hivi, kila kiongozi, nilisikia Gavana Malombe akisema walikubaliana katika Council of Governors kwamba ukisikia rais ako kwenu, the 47 governors, airisha mambo yale mengine na urudi kwenu. Sasa mimi nashindwa, ni kiongozi mgani huyu wetu anasema ati yeye ni buffalo soldier? Hebu niwaulize, sasa hata hakuna nyasi. Yule Mungu wao ambaye anakonjolea mvua alikonjolea nyasi ikakauka yote, hata nyati wanakufa msituni. Na badala ya huyo Mungu aombe vizuri, ukiangalia wale watu saa hii Kalonzo anatembea na wao. Psalms 1:1 maandiko yanasema aje? Kubarikiwa na yule mtu asiyokwenda kwenye shauri ya wakosaji na nini. Watu hawa watoto na waitanga watoto, maana ni watoto wadogo sana, kina Shimei. Huyu kuna kao kijana anaitwa Nurukanga, tuseme na ndio hao wawili tuache niwachukue tu, hata mmoja sitamtaja sana, lakini hao wawili hao watatu, vijana wengine pale kidogo kidogo tu, kwa mfano kwa ile mbunge ya Jacaranda. Na hao vijana wakichukua, nasikia wanachukua, wakati walisikia kuna maombi jeevanjee, walianza kuomba na wanaongea, na hata wanaongea the same things mbele ya viongozi. Wanasema, baba tunaomba Ruto akufe, akufe, Chebukati akufe, akufe, kusiwahi nyesha, kusinyeshe, funga mbingu kabisa. Hebu niulize, what is that? Shuye ni mtu wa mkono wa kushoto, mtu mjinga anayesema hakuna Mungu. Na ndio huyo huyo mtu ndio huyo nimemshika. Umemshika tu hapo ambia wenzako na utamkula. Ati na nimesikia, unajua kuna kitu kimepitishwa, si kama mnajua. Kuna kitu kilipitishwa mpaka jeevanjee kwa maombi. Kulisemekana vile picha ya Mary imewekwa kwa makanisa, pia ya Raila iwekwa kwa makanisa kila mahali.
Shindwe pepo kwa jina la Yesu. Shindwe kabisa.
That is how. Na ndio nilisema Mungu aliniambia niambie Raila anaabudiwa kama Mungu, na Mungu amekasirika, na Mungu ameniambia atamuondoa. Kwa hivyo hii mikutano nilisema watu mnakimbizana nayo ati baba ako wapi hapa. Mimi nasema ni nzuri imefanyika, maana kuna wengine mmemwona mara ya mwisho, hamtawahi kumuona tena. Mtakuwa mnasoma kwa magazeti. Kutafanyika namna gani? Mungu aliniambia siku zake zimeisha, na hata mruhusu azuie mpango wake. Kwa hivyo Wakenya mtulie.
Kalonzo nilikwambia. Kalonzo ni ambako kutoka Kikamba. Na nitatafsiri kwa Kiswahili na Kiingereza nikiweza. Na kwiye wikite uamuzi ute waw'o. Na nakwiyo kathini abu, na nakwiya mulengo sindu kabita. Kalonzo niwe kana tigwo, Kalonzo asia amen. Nono ndukenga Ngai na pautwa ingi ni naku kwa kumusi. Mitila yebu na kila kindu ni chebie. Ona kila chitwa nusanina. Muthenya ucio. Kila kitu ulisikia. Nilikwambia Kalonzo, you have made the wrong decision. Run for your life. Up to date, you are competing. Unang'ang'ana. Ulikuja manabii wa uongo wanaodanganya, kujeni tuwapatie Kenya. Kalonzo, mlipewa jeneza. Maana that is the Jezebel spirit ambayo ni roho ya deception, roho ambayo inaunga uovu mikono. Maana ni pale Jeremiah 23 inasema, nyinyi manabii, yani mnatia nguvu wale watu wanaonidharau. Think about that. So mimi nilikwambia hayo mambo yote. Ati picha mnajaribu kuangalia. Tuseme labda alikuwa anasema, unajua wanasema kama ni kama ni kanisa peke yake. Ati hapo kumeweka picha ya Raila. Wanasema kuna msemo umesema ati Kenya is greater than kila mmoja wetu. Huo msemo umeishia ukisema. Lakini sasa hivi wanasema Raila is greater than Kenya. Is that true?
Mm.
That can't be true. It's not greater also than our sons and daughters who are leaders in this land. Mwina hata iwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi ninasema hivi, wale watu mnafuata mlengo huo, mimi sina shida na nyinyi. Leo tunaomba maombi ya kiunabii, tamalizana na mambo yenu. Hiyo nyungu tumeiona. Nataka niseme tena, maana kuna watu mko na midomo mnakimbianga haraka haraka, mnaanza kusema Chaledi, tusomee, wasomee hiyo hata Biblia yako tu, wasomee Jeremiah 1:13 ili tuombe. Onesimus, nyungu imechemka, tutafutie nyundo, tuitumie kiunabii. Jeremiah chapter 1 verses 13. Wacha tusikie inasema nini. Leti nisome. Unajua hapa kuna mwangaza mwingi na tunataka stima. Wale watu mnasikia, tunataka stima. Mlete pesa ya stima haraka. Tunataka pesa ya stima. Kwa hivyo hamna stima, tuko na ile ya Yesu. Huku ile stima imewaka na nyingine ile ya kimataifa. Lakini ile ya Kenya Power tunaitaka. Mtume sadaka zenu. Huu ujumbe usiusikize na uondoke bure tu. Haya, inasema hivi. Then the Lord spoke to me again. What else do you see? That is Jeremiah chapter 1 verse 13. He asked, and I answered, I see a boiling a pot. I see a pot boiling in the north, and it is about to tip over this way. Naona nyungu inayochemka, imejaa uovu, imejaa ghasia, imejaa maandamano, imejaa umaskini, imejaa mihadarati, imejaa bangi, imejaa ndoa kuvunjika. Hiyo nyungu ni ile tumeona naye Ezekieli, wanaume wale 25 walitengeneza nyungu, na wanasema hivi katika ulimwengu wa kiroho, hii nyungu ni huu mji, ni hii nyungu, na wale watu ndio nyama. Kuanzia leo nafanya hizi declarations kwa urahisi. Kila nyungu ya kiuchawi ambayo imetengenezwa katika ulimwengu wa kiroho katika taifa la Kenya, hiyo nyungu tunaipasua siku ya leo, na Wakenya wataingishwa pale.
Amen. Amen.
Mchanga ambayo ulidanganywa umepatiwa, hadi umepatiwa Kenya. Vile tunatawanya hii nyungu, tunatawanya huo mchanga.
Amen.
Kile mlipewa sio Kenya muongoze, mlipewa kule mtazikwa.
Amen.
Nikishaung'oa na mizizi yake. Nataka angalia hapa. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Mbona unaifanyia kwa madhabahu hapo hapo? Mnafanyanga kwa madhabahu zenu za giza, hata Mungu anakaanga katika madhabahu. Biblia inasema kwamba kila mti usiozaa matunda yapasayo toba utang'olewa na mizizi yake. Nipatie ule moto uko pale nani sana. Utang'olewa na mizizi yake. Huu ni mti wa mchungwa. Nipatie kiberiti mahali. Patie kiberiti na harakishe, harakisha kiberiti. Kila mti usiozaa ni nini hiyo namwagilia? Ni moto. Kwani moto wa siku hizi sio kama ile ya Elija? Hapana, injili imeenda sana. Ngoja uone ufunuo. Ngoja uone ufunuo. Sani, hebu hakisha kila mti usio kila mti usiozaa matunda utang'olewa kwa mizizi yake. Nadhani mumeona, utang'olewa kwa mizizi yake. Hivyo nimeng'oa huo mti, maana ndiyo chama inaitwa ya ODM inayosumbua kila mahali. Na mnajua, ninajua kuna wale watu wananiambia sasa, pastor, ninakuuliza, na kuna watu tulichaguliwa na hii na hatujui. Hakuna shida, wale hamjui Mungu awarehemu, lakini nimesema kiongozi wenu nimemng'oa na mizizi yake katika anga ya kiroho na anga ya kiasili, nimemng'oa na mizizi yake from today. Na ubebe huu, Biblia ina huu mti tunaupeleka pale pale. Hebu twendeni tuone hiyo klipu isikatwe. Nibebeni hiyo nini, twendeni. Twendeni pale kwa nyungu. Tunataka tuone ile nyungu imechemka sasa, tunataka tuione. Sia leti, beba, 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 beba hiyo chungwa na kisu yako na nini na ulete hayo mafuta hapo.
Tambaa.
Hatucheki na mtu.
Bebeni hizo vitu zote. Isiolo.
Mniharikishie hizo vitu. Kwa hivyo Biblia inasema namna gani? Kila mti usioweza kuzaa utakatwa, utang'olewa na mizizi yake, na utatupwa wapi? Utatupwa kwa moto. Vile nimeweka huo mti kwa moto, nimekausha huo mlengo from today. Chieledi katakata hii machungwa hapa, nadhani mnaangalia vizuri, mnaona hii ni nyungu. Biblia inasema inaangalia hivi, alafu Biblia inasema kwamba inachemka. Tumeona Yeremia anaulizwa unaona nini? Akasema naona nyungu, kama vile wa Kenya mnaona nini hapa? Hii ni nyungu tu tumenunua kiunabii. Hii ni maji tu, maana ile nini hii naitwaje, toa hizo vitu ziko juu. Hii rangi ya bluu hii ndio inatumika na Azimio, ni rangi ya maji. Mungu alisema namna gani? Ataharibu tena ulimwengu na nini?
Na maji.
Ninasema yale mafuriko ya maandamano inanuiwa kukuja, haitaharibu taifa letu. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. The Son of the Holy Spirit.
In the name of the Lord.
Jesus name.
Kila bendera ya uovu imeinuliwa kinyume na taifa letu from now na kuendelea mbele, katika jina la Yesu Kristo, nateketeza kila covering kulingana na neno la Bwana pale Zaburi 74, maana neno lako Bwana linasema wameinua bendera zao katika nchi hii.
Yes. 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 Yes.
Bendera ya kuchanganyikiwa tunakataa, bendera ya madoadoa Taa Mungu ulisema ya kwamba hautaharibu nchi na maji.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Kila confusion ambayo iko, kila roho ya fisi, roho ya uoga, kuweka uoga katika maisha ya watu, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Mm. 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 Kwa jina la Yesu. The name of
Ninasema Wakenya, msiongope. Hivyo mnaona nimeteketeza hiyo bendera, bendera za kiuchawi zote, wale mlishonelewa ni irishi, wale mlifungiwa mahali, ile sitara imefunika taifa letu na inakuja in the name of Azimio la Umoja.
Yes. Mm. Mm. Kwa jina la Yesu. Mm.
Ule mnara wote tunauweka chini katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Jina la Yesu.
Na kama vile mnaona hiyo moshi inatoka pale, Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 83, nipatiwa Biblia, give me my Bible, nipatie simu ndio itafungua.
Mhm.
Lete hii, lete hii tu, lete hii manual. Nataka kuomba haya maombi bila haraka, nataka msikie, taka usikie, taka usikie. That is